Naye anajua njia za kupita kuhakikisha anakonga nyoyo zetu. Lakini kipekee niwaombe sana, mechi ya leo ni mechi ya maamuzi. Atakayefungwa leo, atakayeshinda leo anaenda robo fainali, atakayefungwa atakuwa ameishia hapa. Niwatahadharishe ndugu zangu washabiki, niwatahadharishe ndugu zangu viongozi. Tulikubaliana na tukawekeana mikataba juu ya usalama wa michuano hii. Mimi ni mwenyekiti wa wenyeviti wa kamati ya ulinzi na usalama katika kata ya Ilala. Msije mkanitafutia nongwa mkaanzisha vurugu zisizokuwa na maana yoyote, mkachukuliwa hatua alafu mkasema kwamba diwani amehusika mimi kuchukuliwa hatua. Nimetoa angalizo kwa sababu ya mechi iliyopita hali ya kiusalama ilitaka kuharibika. Lakini ndugu zetu wa jukwaa la Urusi kule, wapo wale wenzetu wanaopigana kimasiara masiara. Leo vipo vyombo vya ulinzi hapa, inawezekana sisi tumezoea yale masiara, lakini vyombo vya ulinzi havitozoea hali kama ile tuliyoiona siku ile. Niwaombe tufurahie mchezo kwa sababu ndio furaha iliyotukutanisha hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyekiti, karibu sana uzungumze na timu zilizokuwa mbele yako.
Asante. Ilala oye! Michezo safi. Asante sana Mheshimiwa Diwani na viongozi wote tuliokuwepo mahala hapa. Mimi naitwa Juma Mizungu, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala. Na nitumie fursa hii kuwashukuru ndugu zangu wa Ilala, hasa Mheshimiwa Diwani kwa kuona nafaa kuwa mgeni rasmi katika mchezo wetu huu wa leo. Kwa hiyo kwangu ni baraka kubwa sana na sina cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru. Lakini nitumie jukwaa hili pia kukupongeza kwa namna ambavyo unaendelea kutimiza majukumu yako ya kiserikali, lakini namna ambavyo unaendelea kutimiza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kipekee zaidi kwa kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye amekuwa mdau namba moja wa michezo. Tunaona namna ambavyo ameziunga timu zetu za Simba na Yanga hasa katika michuano mikubwa ya kimataifa. Kwa hiyo wewe unafanya michezo hii pia ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini kipekee kuwakutanisha vijana na kuendeleza kuibua vipaji. Na hapa tumesikia kesho kuna kiongozi anatoka TFF katika ngazi ya mkoa atakuwepo hapa. Tafsiri yake ni nini? Ni anakuja kuangalia na kuona namna ya kuweza kuwasaidia vijana wenzetu wenye vipawa na vipaji katika maeneo haya. Kwa hiyo mimi ni kuombe, na hili lisiwe tu la mwaka huu, kila mwaka tuendelee kukutana, lakini yaendelee kuboreka zaidi na zaidi, kwani ndani ya wilaya yetu umekuwa mtu wa mfano na mtu wa pekee kwa kukutanisha vijana. Mwisho kabisa, vijana wenzangu, michezo hii ni ajira. Chezeni kwa ungwana, pendaneni, lakini pendeni mnachokifanya. Sehemu hii inawezekana ndio ikawa safari ya mwanzo ya kubadilisha maisha yenu, kwa sababu wanaokuja hapa ni watu wa namna mbalimbali. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukajikuta upo kwenye timu kubwa, chanzo ni michezo hii ya KHIMJI Super Cup. Kwa hiyo itumieni vizuri kama sehemu ya kuendeleza vipaji vyenu. Baada ya kusema hayo, nisiwe mzungumzaji sana. Kiu yangu mimi na vijana wenzangu kutaka kuangalia burudani, na naamini kwa sura nilizoziona hapa itakuwa burudani kweli kweli na si ugomvi, bali tutashuhudia uwezo binafsi wa mtu na uwezo binafsi wa timu. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana mgeni rasmi.